Neema Kenge mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa mtaa wa Mgonahazeru kata ya Mbuyuni manispaa ya Morogoro amejikuta katika njia panda baada ya watoto wake watatu kati ya 15 kukatishwa masomo kwa ujauzito huku waliowafanyia vitendo hivyo wakitoweka kusikojulikana.
Na mwanaume wangu.
Anafanya shughuli gani?
Mlinzi.
Ana watoto wangapi?
Watoto 15.
Wa kwanza na umri gani?
Wa kwanza nimemzaa mwaka 2000 mwezi wa 7 tarehe 22.
Unawezaje kuwahudumia watoto wako wote na mume wako?
Kuwahudumia ndo kazi hizo ndogo ndogo tunazozifanya, na mwenzangu na saizi katoka kwenye ulinzi asubuhi kaenda kujitafuta huko. Na ni kazi yote anafanya, mimi mwenyewe na ni kazi hapa na nimepumzika kwa sababu nimetoka kujifungua.
Neema ni mama wa nyumbani anajishughulisha na kufanya kazi za usafi katika nyumba za watu ili kupata kipato cha kuihudumia familia yake huku mumewe akijishughulisha na kazi ya ulinzi.
Ikaa miezi yangu mitatu na ninarudi kwenye kazi zangu.
Hawa watoto wote 15 baba yao ni mmoja?
Baba yao huyo
mmoja. Unaishi kwa hii nyumba ni ya kwako?
Tunaishi kwenye nyumba ya familia.
Subira Simon mwenye umri wa miaka 19, mtoto wa tatu katika familia ya mama Neema, amesema alilazimika kukatisha masomo yake akiwa kidato cha pili baada ya kurubuniwa na kupata ujauzito.
Nilikuwa nasoma, bahati mbaya masomo yangu hayakutimia, nikaishia form 2, nikarudi nyumbani kusaidia kazi ndogo ndogo, kufanya kazi ndogo ndogo, kupata hela kusaidia familia. Bahati mbaya nikarubuniwa, nikapata mimba, nikaacha shughuli zote nilikuwa nafanya. Bana ni mtoto wangu ni wa pili na sikutegemea kama nitapata mimba. Miezi miwili.
Mimba ina miezi mingapi?
Haina mwezi.
Katika hali ya kushangaza, Regina Simoni mwenye umri wa miaka 17 na mdogo wake mwenye umri wa miaka 15 nao wamejikuta wakikatisha masomo yao kwa kupata ujauzito. Watoto hao kwa pamoja wameliomba jeshi la polisi kuwakamata waliohusika kuwapa ujauzito na kutoweka, lakini pia wakawaomba wadau mbalimbali kuwasaidia kutokana na changamoto wanazo kumbana nazo ikiwemo hali duni ya maisha.
Nimedanganywa, nikapata mimba na mwanaume amenikimbia. Mimi bado napenda kusoma ila ameniharibia maisha yangu. Naiomba serikali imkamate, maana ameniharibia maisha yangu. Sisi tuna changamoto. Changamoto ya kwanza, tuna vyumba viwili. Chumba cha kwanza tupo watu sita watoto, watatu kitandani, watatu chini. Chumba cha mama wanalala mama na watoto zake. Changamoto nyingine chakula, nyingine mavazi, nguo za shule, viatu, madaftari, mashuka.
Jirani wa Neema Bi Bea Joseph amesema familia yao imekumbwa na changamoto nyingi kutokana na idadi kubwa ya watoto na hali duni ya maisha ya wazazi wao, hivyo kama kuna mtu ataguswa asisite kutoa msaada.
Changamoto zilizokuwa nazo huyu mama ni watoto wengi kwanza, alafu mazingira ni magumu, mazingira yao hayaridhishi. Mazingira yao hayaridhishi kutokana na mama hana kipato, baba kipato chake ni kidogo, hakitoshi, na watoto waliokuwa nao ni wengi sana. Kwa hiyo kama kuna mtu anajiweza kuwasaidia, wajitokeze, waje wawape msaada, wawasaidie.
Baada ya kupata taarifa kuhusu familia hiyo, jeshi la polisi Morogoro kupitia mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Morogoro, mkaguzi msaidizi wa polisi Pendo Mashurie alilazimika kufika eneo ili kuona namna ya kutoa msaada.
Kwenye eneo hili la kata ya Mbuyuni baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mkaguzi wa kata hii Assistant Inspector Robert Dugo ya kwamba kuna familia ambayo ina mama mwenye watoto 15 na mazingira yao sio mazuri, hivyo tumewiwa kama jeshi la polisi kitengo cha dawati kuweza kuifikia familia hii ili kuweza kupata ABC za familia hii, lakini pia na changamoto gani ambazo Wanazipitia. Hivyo basi baada ya kufika hapa ni kweli tumekuta mama aitwaye Neema mwenye watoto 15 ambapo watoto wake wote mpaka sasa hakuna ambaye ameweza kuzifikia ndoto zake.
Hata hivyo, Mashurie amekiri kuwepo kwa familia hiyo na kuahidi jeshi hilo kuwatafuta waliohusika na kuwaomba wadau mbalimbali kutoa msaada ili kuinusuru familia hiyo.
Tukiwa kama kitengo cha dawati la jinsia na watoto tumesikitika sana kwa hali tuliyoikuta. Tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kuona namna gani tunaweza tukamsaidia mama huyu, lakini pia tuwatake wadau wengine, msisite, mjitoe, kwa kuwa kutoa ni moyo, tuweze kuona namna gani tunaweza tukamsaidia mama huyu. Ila changamoto kubwa tuliyoikuta, tumekuta kweli ana mabinti wawili ambao ni wajawazito na ni wanafunzi, na ameshindwa kufuatilia watoto wake namna gani aweze kuifikia jeshi la polisi, namna gani aweze kuona watoto wake wanasaidika, ni nani aliyewapa ujauzito, yani aweze kubaini kwa ujumla watoto wao wanasaidikaje. Ameshindwa kutokana na yeye mwenyewe kuwa katika hali ya ujauzito, lakini ameona hakuona umuhimu wa kufuatilia kutokana na watoto wenyewe kumwambia kwamba waliowapatia ujauzito wamekimbia.